Na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.
Karibu katika sehemu ya pili ya Boresha Kilimo ambapo tunaangazia upanzi wa pilipili kali katika eneo la Mbooni, kaunti ya Makueni. Endapo unahisia mapendekezo, maswali, chochote kile, ama wewe ni mkulima, tukutafute popote ulipo, tuandae makala kama haya. Sema nasi kwenye mitandao ya kijamii @KUTV Kenya, nifikie mimi @LabanShaban, weka reli, Boresha Kilimo. Uzalishaji mkubwa wa mipilipili husaidia sana kupunguza gharama na kuongeza faida. Ukizalisha kwa wingi kwa gharama ndogo, utaweza kuuza bidhaa zako kwa bei ya wastani na bado utapata faida nzuri na kujihakikishia soko la uhakika kwa bidhaa zako. Mkulima Brian Ndiku Mutunga anapanda mmea ambao huvuna baada ya miezi 3.
Pilipili kutoka kwa nursery bed, vile nilikuwa nimekufahamisha, itakaa hapo wiki kama 6, na wiki ya 7 8 unaweza hamisha upeleke sasa kwa shamba yenyewe. Kutoka hapo utangoja wiki zingine kama 6 hivi ndio uone matunda yake inaanza kuzaa. Hiyo ni kusema kwamba tangu uweke seed kwa mchanga ni miezi kama 3 ndio uanze kuvuna. Sasa hapo kutoka hiyo miezi 3 umeanza kuvuna, sasa hapo inategemea na bidii yako. Unaweza vuna hiyo pilipili for 6 months, 9 months or a whole year. Inategemea sasa ile bidii yako unaweka kujichunga. Juu nimesema maintenance yake nayo ni muhimu sana. Kuna zile magonjwa utaziachilia na ziishe. Kuna zile zingine ukitumia dawa vizuri na umezimaintain, umezipea maji, umespray vizuri, unaweza kaa na ile pilipili pale kwa mwaka. So hii inamaanisha after 3 months unaweza harvest again for 6 months or even 9 months. Yeah. Ikiiva itakuwa nyekundu zaidi. Yeah. Ukiona nyekundu hii imeiva. Mara mingi tunapenda ikiwa green ndo tunauza. Kwa juu vile nimesema hizi ni za export na inategemea kama wale wanatuitisha za green tutawapea za green. Juu pia ukingoja sana ive kwa mti kabla iende kuiva pia inaenda kuharibu ile mti. So tunapenda wakati zimekomaa na za green tunazitoa wakati kama ule.
Kabla ya kujua hatima ya mazao ya Brian Ndiku, hebu tuangalie faida na ubaya wa pilipili. Pilipili husaidia kupunguza uvimbe kwenye tezi na vile vile husaidia wagonjwa wa viungo rheumatoids na ugonjwa wa baridi yabisi arthritis kupata nafuu. Pilipili husaidia kufungua kwa haraka mianzi ya pua zilizoziba kwa mafua na kumfanya mtu kupumua kwa urahisi zaidi. Kuwa makini uepuke madhara ya pilipili. Usitumie pilipili kutibu kifua. Kiungo hiki kinapoliwa na mgonjwa mwenye matatizo ya kifua humsababishia kukohoa mara mbili zaidi ya hapo awali. Pia kiungo cha pilipili husababisha ugonjwa wa vidonda vya tumbo, hasa kwa ambao hupenda pilipili kwa wingi. Kwa mujibu wa mkulima Brian Ndiku Mutunga, ukulima wake ni maalum kabisa kwa masoko ya ughaibuni.
Hii ni kazi imekuwa for some time. Hizi ni vitu za exports. Na bila shaka kuna wale watu tutapata watu wananunua. Hizi ni pure export. So kuna soko ya hizi bidhaa za pilipili. It's affected by the international markets. Yeah, lakini kwa kusema biashara ni iko na hizi ni vitu zinanunuliwa kwa muda kwa muda. So kuzipanda ni kitu ya kujitafutia naweza sema.
Alikuwa ameajiri wafanyakazi wengi katika maeneo ya Makueni, lakini msukosuko wa uchumi nchini na duniani umeathiri hali ya maisha.
I think ni kitu ambayo pia serikali na wale viongozi wetu ambao wako na uwezo wangependa hata kusikia, kwa sababu nikiongea hapa hivi, kuna wakati hapo nyuma tulikuwa tunafanya na watu wengi hapa sana. Unaweza pata kwa siku moja tuko na wafanyikazi 20 hapa, na hiyo ni kumaanisha kuna familia 20 zimekula. Hiyo ni ajira tunapeana kwa watu. Lakini vile mapato yetu yanaendelea kupungua, inamaanisha pia kuna mtu pale kando atazidi kuumia. But maybe hii kazi yangu hapa pilipili ikienda chini, itabidi pia nipunguze watu wale wako kwa shamba. Ukiona kama leo tuko watu 5, 4. Kuna saa zingine utapata tuko 20. Lakini sasa hiyo inategemea pia na market huko nje. So market ikienda mzuri huko, na pia si tunaongeza wafanyikazi huko na economy ina grow kila mahali. Na pesa kama ni pesa inarudi mpaka kwa sisi wenye tuko grassroots. Unapata tunaweza kuwa tunalima mambo mingi, na kama nilivyosema, kama msimu wa corona Ni mambo mingi ambayo hayaeleweki. Unaweza pata kuna ile saa kitu moja hii biashara ya pilipili itaenda chini. Inapoenda chini, basi kama kuna vitu zingine ulikuwa unafanya, bila shaka utakuwa unategemea huo upande mwingine. Na huo upande mwingine pia kuna saa zingine kwa njia moja ama nyingine itakuwa chini. Na unapata pilipili nayo kwa huo msimu unafanya vizuri. Nikisema hivi nakumbuka vizuri kama mwaka uliopita, that is 2020. Kuna wakati biashara ya pilipili ilikuwa mzuri sana. So ikakuwa hata nguvu zote tumezileta pale. Na kama ulikuwa na vitu zingine ungetumia ile pesa ya pilipili kujiendeleza, unajiendeleza pia wewe mwenyewe, unaendeleza familia, alafu pia unabaki na kitu kidogo kwa mfuko. Yeah. Pilipili ni njia moja ya kujiendeleza kiuchumi. Kwa maana nao ni kama tu biashara kama ile ingine, wale wanalima utapata wakulima tofauti wanalima vitu tofauti. So pilipili ni njia moja ya kupata. Mi huona mara mingi utaona hata hapa wageni wanakuja hapa wanataka tu pilipili kidogo. Nasikia wanasema inaleta appetite. Utakula vizuri, utasikia kama ni nyama utakula zaidi mpaka unafukuzwa. Yeah. Soko ni purely export. Soko ni purely export. Sana sana hii ya green. Unapata hii pilipili yote inaenda tu ng'ambo. Ukiona kama siku ya leo umefika siku tuna harvest, hizo pilipili zitachukuliwa hapa zipelekwa airport na ziende nchi za ng'ambo huko. Soko kupata mara mingi, kuna kama msimu wa corona tumekuwa na mashida kwa sababu unapata zile nchi ambazo tuna export hizi vitu zinafunga soko, na zikifunga inatu affect mpaka hapa kwa shamba. Juu zile pilipili kwa shamba pia hatuzipeani. Upeane uende wapi? Haiendi mahali popote. So hiyo inatu affect pia. Lakini wakati mambo iko sawa, pilipili itaenda, tutapeana kwa export na soko itakuwa mwaka yote. Kwa mara mingi wakati wa Kenya ni ngumu sana kuuza huku local. Although sometimes utasikia mtu amekupigia simu, mtu mmoja wawili wanakuambia tuuzie pilipili kidogo, lakini utapata tu wanazitumia kwa hoteli ama vitu kama hizo. Lakini ile mingi huko export tunatumana mingi. Na soko maybe hata saa zingine kwa hizi mitandao za kijamii zimesaidia sana. Saa zingine unaweza piga picha unaweka hapo, mtu akiona hapo ama kwa hizi tu magroup za media wataona hapo, na bila siku moja anakupigia simu anakuambia tunataka ile pilipili tuliona. So hizo ni njia zingine pia za kupata market na kuuza na kushirikiana na watu wengine ambao pia ni wakulima wa hizi vitu, alafu tunashauriana kwa njia moja ama nyingine.
Lakini kushare what they are doing, their challenges na their experience. Hii nilikuja kugundua after vile tuliamkia wakati wa corona, na ikakuwa sasa hakuna ile kukutana na wakulima physically, na hiyo ilikuja when we had now started the journey ya youth, wameanza kushika kutana nao huko mavijijini, kuform hizo groups, kuwa mobilize into various value chains and all that. Na sasa nikafikiria, sasa tulikuwa tumeanza, hakuna mikutano inafanyika ya physical, tutafanya namna gani? Nikasema sasa kwa sababu yale makundi ya vijana tuko nayo in the whole county, tutengeneze WhatsApp group na tuweke representatives kutoka areas tofauti na wale wengine ambao wana practice. Na nikafanya namna hiyo, then tukaallow hao vijana kila mtu kushare ile story yake, activity yenye anafanya, ni wapi anafanya, challenge yenye anapitia, kama ni market anauza wapi, na maybe ile general experience. Na hiyo iliweza sana kuencourage hata watu wengine wenye ambao hawakuwa wamejaribu kufanya anything. Saa hii tunaweza sema out of that tumeweza kushuhudia mambo mengi na ya kupendeza kutoka kwa wao wanarika. Kwa hivyo social media, na hapo hata mimi mwenyewe ndio huwa na advertise mambo yangu. Ni vizuri ujue kwamba mimi sifunzi tu hao wanarika mambo ya kilimo biashara peke yake. Ile niligundua ya kwamba inakuwa rahisi sana wakati unafunza yale mambo wewe mwenyewe unajaribu.
Corona, unajua vizuri, imeshika kila sehemu ya maendeleo dunia mzima na pia kaunti yetu katika Kenya. Hapo mwanzoni kulikuwa na tatizo kubwa wakati kunakuwa na lockdown, kwa sababu huwa na shida ile ya market access, transportation huwa ilikuwa na shida. Unakumbuka wakati kulikuwa na roadblocks.
Ungepata mkulima ako na chakula anataka kwenda kuuza Nairobi, Machakos, lakini umefungiwa Mombasa na sehemu zingine Nakuru. Ilikuwa changamoto sana, lakini tuliwasaidia sana. Tulikuwa tunaigiza through national government, tulikuwa tunawaandikia barua, tunawa register na tunawaitishia kibali, ndio wao wanapita hizo roadblock wakibeba chakula zao. Pia watu wenye walikuwa wanaingia huku kusaidia kununua hizo, pia tulikuwa tunasaidia kuingia na kutoka, ndio wanaweza pata chakula yao na wapeleke kwenye soko, ndio wakulima wetu wapate pato ya kila siku ya kutoka kwa kilimo chao. Extension services ilikuwa changamoto kwa sababu kila mtu anaogopa. Unajua one to one imekuwa shida na kila mtu anaogopa hiyo corona, na ikakuwa shida kuwa karibu na unajua extension lazima uonyeshe mtu. Tumejaribu zingine tumeweka kwa simu lakini haitoshi. Kwa hivyo kusaidia hiyo pia tulienda digital. Tulishikana hata na kampuni ya Safaricom, tukaenda na program ilikuwa inaitwa DigiFarm, tukajaribu kusaidia wakulima wetu kupitia kwa simu. Saa hizi hata wale nimesema community and extension volunteers pia tunawapea hizi simu, ndio huwa wanaweza kuongea pia na wakulima wetu. Kukiwa na changamoto ya kukaribiana, mnaweza ongea kwa simu, maana mnafanya ile text messages. Na pia ikiwa extension volunteer ama staff hayuko karibu, unaweza kumpigia simu. Kwa hivyo tutakuwa na hiyo hata application ya kuwa unaweza kuongea na extension officers kwa njia ya rahisi. Unajua mambo siku hizi kila kitu inaenda digital. Kwa hivyo digital imetusaidia katika extension wakati wa hii pandemic.
Kilimo cha mpilipili ni moja ya shughuli za zaraa ambazo hulipa sana, hasa kwa sababu ya muda mfupi wa kupanda hadi kuvuna kwenda sokoni. Hata hivyo, cha kuzingatiwa ni jinsi bora ya kufanikiwa. Ukifuata mitindo yote ya kilimo, miongozo yote, utafurahia mavuno yako. Kufikia hapo, tumefika tamati ya kipindi cha leo, Boresha Kilimo. Hadi Jumamosi ijayo saa 6:30 kwa mitindo mingine ya kilimo. Nimekuwa nahodha wako Laban Shaban. Wasalam.